Kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Kwa hiyo tunazungumza habari ya mambo ya nguvu ya kuandame. Ni neno la unabii kwenye maisha yako. Mimi sijui ni eneo gani, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye nini, lakini kuna mambo ya nguvu yanatakiwa ya kuandame. Mambo yasiyo ya kawaida kwa wanadamu yanatakiwa ya kuandame, mambo ya nguvu nguvu ya kuandame kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tamani sasa tuombe kwa habari ya jambo moja siku ya leo ambalo natamani tuombe kwa habari ya ufunuo wa siku ya leo. Tunasema kama unaandika andika jambo la kwanza la kuombea kwa habari ya mambo ya nguvu ya kuandame. Lengo la kuomba ni kufanya neno la kinabii lidhihiriki kuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Lionekane, lidhihirike kwenye maisha yetu. Haleluya. Siri mojawapo ni kwamba neno lolote la unabii ukipewa, upo unabii ambao ukipewa hauhitaji kuomba, huhitaji kufanya nini, litatokea tu kwenye maisha yako automatically. Ila kuna aina ya unabii, wapendwa katika Kristo, ukishapewa lazima upate nafasi ya kuomba kushoto na kulia, kulia na kushoto, mbele pamoja na nyuma, juu pamoja na chini. Kwa nini? Shetani kuna aina ya nabii zikitolewa kwenye maisha yako hataki na hapendi hivyo vitu vidhihirike. Ni neno litasemwa kwenye madhabahu ya kwamba mambo ya nguvu ya kuandame. Sio rahisi shetani akasema na kuruhusu ya kwamba mambo ya nguvu ya kuandame wewe. Ya kunataka yeye mambo ya kawaida kawaida ndio ya kuandame, yaandame familia yako, yaandame kulingana na historia mlivyotoka, ya kuandame hivyo hivyo na wewe. Wakati kwenye majira mapya maisha yanavyobadilika, kuna vitu vipya na vitu vya nguvu nguvu vinatakiwa vije kwenye maisha yako, kwa sababu watu waliobeba jina la Yesu, wapendwa katika Kristo, sio watu wa kawaida. Amina. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ni kweli kuna mambo ya nguvu yanawatokea watu, lakini sio mambo ya nguvu nguvu yanaweza kuandama kila mtu. Ni watu tu ambao wamelipokea na kuliamini jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tupate nafasi ya kuomba. Kuomba manake nini? Kulifanya neno linalotamkwa kwenye madhabahu lidhihirike, liwe halisi kwenye maisha yetu. Asema akafanya neno kuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika jambo la kwanza ambalo natamani tuliombea hapa. Andika kuomba nguvu isiyo ya kawaida. Andika kuomba nguvu isiyo ya kawaida, au unaweza kuandika unusual power au ability. Asema itakayofanya na kuvuta, itakayofanya na kuvuta mambo ya nguvu na mambo makuu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba nguvu isiyo ya kawaida, unusual power, unusual ability, itakayokufanya wewe, lakini sio tu kukufanya wewe, anasema itakayovuta mambo ya nguvu na makuu kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Mwanzo tumesoma sura ya 38 mstari wa 29, asema ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Manake cha kwanza kilichosababisha kuna aina ya neno la kinabii likatamkwa juu ya Peresi baada ya kutoka kwa mama yake, ilikuwa ni kuna kitu kilikuwa ndani yake ambacho kilimsababisha Peresi akatoka kwa nguvu. Akatoka kwa nguvu, kitu ambacho kiuhalisia hakikuwa kitu cha kawaida kama walivyokuwa wanatoka watoto wengine. Huyu mzalisha anaona utofauti kati ya mtoto wa kwanza alivyotoka na watoto wengine ambao wanatoka, lakini huyu Peresi, kati ya watoto wengi niliowazalisha, huyu Peresi ametoka kwa nguvu. Anauliza mzalisha jambo la kwanza, anasema mbona umepita kwa nguvu wewe? Maana yake ni kwamba katikati ya ndani ya Peresi kulikuwa kuna ability, kulikuwa kuna uwezo mwingine wa tofauti ambao alikuwa nao uliomsababisha yeye asitoke kawaida kama watu wengine. Tunasema unusual ability, unusual power, uwezo na nguvu isiyo ya kawaida ambayo Peresi alikuwa nayo iliyomfanya akatoka kwa nguvu. Alafu kuna neno likaambatana likafuata yeye. Sasa utofauti wa Zera na Peresi, Zera alipotoka alifungwa uzi mwekundu kwenye mkono wake, alafu Peresi Biblia inasema alitoka kwa nguvu. Alafu kuna neno akatamkiwa, Mbona umetoka kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu ya kuandame. Maana yake ni kwamba, wapendwa katika Kristo, mambo ya nguvu huwa yawaandami tu kila watu. Mambo ya nguvu hayawaandami tu kila mtu. Mambo ya nguvu huwa yanawaandama watu wenye nguvu ya tofauti ndani yao, inaweza kusababisha mambo ya nguvu kutokea au kuandama kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikikuwa na muda hapa ningekuonyesha stori nyingi sana za Daudi, nikikuonyesha, nitakuonyesha huko mistari mingine kadhaa ambayo inaonyesha utofauti wa Daudi, utofauti wa Samson. Walikuwepo vijana wengi, lakini kulikuwa kuna utofauti katikati ya kitu kinaitwa, ya mtu mmoja anaitwa Samson. Walikuwa wapiganaji wengi sana, lakini kulikuwa kuna utofauti wa kitu wa mtu mmoja anaitwa Samson. Alipokuwa akipigana na watu, kulikuwa kuna unusual power, kuna uwezo tofauti aliyokuwa nao ambao watu wengine walikuwa hawana. Kuna mahali Biblia inasema akasimama mahali akawapiga mashujaa 30. Shwa! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatu tu wakija wewe kupigana na wewe, lazima utaishiwa nguvu. Ila kuna mtu alikuwa anapigana na watu 30, wote wanakufa chini kwa wakati mmoja. Unusual ability. Wengi tuna nguvu, lakini si wengi tuna unusual ability. Watoto wote wanazaliwa, lakini sio kila mtoto anazaliwa kwa nguvu, anatoka kwa nguvu. Unusual ability aliyokuwa nayo Peresi ilifanya utofauti wa yeye pamoja na watoto wengine wote waliokuwa wanazaliwa. Mzalisha anasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha hapa unusual ability inakuwaje na inaendaje. Sasa nataka niuandike kitu kimoja. Moja kati ya kitu ya tunapozungumza habari ya nguvu isiyokuwa ya kawaida, tunasema nguvu isiyo ya kawaida ni nguvu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu unaokuwa ndani ya mtu, unaomwezesha kufanya mambo kwa nguvu na mambo ya nguvu kumwandama. Ni uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 14. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 14 mstari ule wa 19. Kitabu kile cha Waamuzi, kama uko pamoja nami fungua na kitabu kile cha Waamuzi. Tuombe hapa, tumalize hapa alafu tupate nafasi ya kuomba. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya Waamuzi sura ile ya 14. Waamuzi, sorry. Kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 19. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 14. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa 19. Kama uko pamoja nami unaweza ukasoma pamoja nami. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 19 anasema, Roho wa Bwana akamjilia juu yake kwa nguvu. Hebu tuseme wote, kwa nguvu. Anazungumza, anasema Roho wa Bwana. Tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Akamjilia juu yake kwa nguvu, naye akateremka Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Nazungumza habari ya story ya Samson. Unaona utofauti ukisoma mistari mingi ya Samson, kila mahali alipokuwa akipigana utaona anasema Roho wa Bwana akamjilia juu yake. Roho wa Bwana akamjilia juu yake. Maana yake ni kwamba, wapendwa katika Kristo, Samsoni alikuwa na nguvu, lakini kulikuwa kuna nguvu ya tofauti iliyokuwepo juu ya Samsoni, na hii ilikuwa ni Roho kutokea kwa Bwana. Kuna aina ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwepo inakuja juu yake. Yaani alipokuwa akitokea kwenye story inapohusiana na Samsoni kupigana na watu, anapofesi tu maadui zake, Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu yake. Maana yake kulikuwa kuna unusual power iliyokuwepo juu ya Samson. Na ukiniuliza mimi kwamba Samsoni nguvu zake zilikuwa kwenye nywele au zilikuwa wapi, mimi nitakwambia moja kati ya nguvu ya Samson iliyokuwepo ilikuwepo juu ya Roho Mtakatifu. Uwezo wa kiroho aliyokuwa nao ndio uliomsababisha. Kuna muda alinyolewa nywele, lakini akaenda kuzibomoa zile nguzo zote. Uwezo wa Roho Tunasema ni aina ya nguvu isiyo ya kawaida inayoweza kuwa juu ya mtu. Kwa hiyo wote tuna nguvu, wote unaanzisha biashara hapa na yule anaanzisha biashara pale. Ni kweli wote mnaanzisha biashara, lakini kama ikitokea kuna mmoja ana kitu kinaitwa unusual power, kutakuwa kuna utofauti kati ya biashara hii na biashara hii. Wote wanazaliwa kwenye tumbo la mama mmoja na nyakati sawa, lakini kuna maisha ya huyu na huyu, kuna kitu kinatofautiana kinaitwa unusual power. Tunasema ni nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu anaokuwa nao mtu. Kwa hiyo maanake ni kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu itakayoweza kuwa juu yetu tuweze kufanya mambo ya tofauti. Na tabia mojawapo sasa nikuonyeshe hapa, kazi mojawapo ya hii nguvu inafanya nini? Kazi ya hii nguvu, tunazungumza habari ya unusual power inayofanya, inafanya kazi gani? Namba moja, tunasema inamfanya mtu afanye mambo ya tofauti na wengine. Tabia mojawapo ya hii nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja juu ya mtu, kwenye kila eneo mtu anapoliomba, ina tabia ya kumfanya mtu afanye vitu vya tofauti na wengine. Wote tunafundisha, lakini kuna watu wakiwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, unusual power, huwa wanafanya vitu tofauti na watu wengine. Wote tunafanya biashara moja, lakini kuna kitu kitatofautisha kati ya biashara hii na biashara hii. Wote wanaweza wakawa wachungaji, lakini kuna mchungaji huyu ni tofauti na huyu. Kwa nini? Kuna unusual power ina tabia ya kufanya mambo kuwa tofauti na watu wengine. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17, Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 36, anazungumza habari ya Daudi, asema akamlalua lalua simba na dubu kwa mikono yake. Anaeleza wachungaji walikuwa wengi, lakini when the story comes to David, the story change. Alikuwa na uwezo wa tofauti wa kulinda kile alichopewa. Si tunaelewana vizuri wapendwa? Ukiona Daudi uwezo aliokuwa nao ni tofauti. Kaka zake wako pale, wana umri mkubwa, wana maumbo makubwa, wana muscles, wana uwezo mkubwa, wana skills kubwa za kupigana, lakini ilipokuja kwenye habari ya kushindana na Goliath, unusual power. Hivi inawezekanaje mtu mwenye muscles kubwa, amejifunika kila mahali, ameshika upanga mkubwa, ana maarifa mengi ya kupigana, ameshinda vita nyingi, anakuja kupigana na mtu ambaye hajawahi kupigana vita, na inaeleza huyu mtu hana hata maarifa ya kupigana, mwili wake tu ni mwili mdogo. Inakuwaje huyu mtu hata jiwe lake tu alilorusha likampiga likamuua pale pale? How comes? Unusual power inafanya utofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya kitu kinachotofautisha hapa, nguvu hii ya utofauti huwa ina tabia ya kufanya mtu au kufanya mambo ya tofauti na watu wengine. Lakini pia anasema jambo la pili, anasema huwa ina tabia ya kutofautisha kati ya mtu fulani au mtu na watu wengine. Kwa hiyo sio tu kutofautisha kwenye mambo, lakini ina tabia ya kuwatofautisha kati ya watu wengine. Mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli, alafu kuna mfalme alikuwa anaitwa Daudi. Kuna utofauti huko hapo kati ya Daudi pamoja na Samueli. Biashara yako na biashara nyingine, kuna mahali tu itatuonyesha utofauti kama kutakuwa kuna kitu kinaitwa nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuonyesha maisha ya Peresi na watoto wa Peresi hapa ambao yalikuwa tofauti. Kitabu kile cha Nehemia. Kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 11 mstari ule wa 6. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 11 mstari wa 6, alafu tupate nafasi ya kuomba. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema wana wa Peresi waliokuwa Yerusalemu walikuwa watu 468, 468. Alafu anaweka mkato anasema mashujaa. Hajasema kwamba 10 au wawili walikuwa mashujaa. Biblia inasema watoto wa Peresi. Watoto wa nani? Wa Peresi. Sifa mojawapo walikuwa 468. Alafu anasema hawa watoto wote walikuwa wote mashujaa. Maana yake ukiondoa tu sifa ya Biblia inataja watoto wa Peresi walikuwa 468, wote walikuwa mashujaa.
Maanake ilikuwa ni moja kati ya element aliyokuwa nayo Peresi, alikuwa ni shujaa. Nguvu ya tofauti inayoweza kuwafanya watoto wako wengine wote wawe tofauti kwenye kila chochote wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu natamani tuombe hapa, tumwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu isiyo ya kawaida kwenye maisha yangu. Naomba nguvu isiyo ya kawaida kwenye biashara yangu, nguvu isiyo ya kawaida kwenye ulezi wangu na watoto wako, watoto wangu. Baba, naomba nguvu isiyo ya kawaida juu ya watoto wangu. Baba, naomba nguvu isiyo ya kawaida mpaka kwenye masomo. Ni kweli wanasoma watoto, lakini kuna watoto huwa wanakuwaga na kitu kinaitwa unusual power au unusual ability. Uwezo wake wa kuelewa. Wote wanafundishwa na mwalimu mmoja. Uwezo wake wa kuelewa unaweza kuwa tofauti na watoto wengine. Uwezo wake wa kujibu ukawa tofauti na watoto wengine. Unusual power. Omba juu ya nguvu isiyo ya kawaida juu ya watoto wako itakayofanya. Tabia mojawapo ya unusual power huwa inafanya kuvuta mambo makuu kwenye maisha yako. Kwa tunaomba hapa, tunasema Baba, katika jina Yesu, tunaomba mambo makuu yatuandame, lakini hayawezi kuandama kila mtu. Huwa yana tabia kuandama watu wenye nguvu isiyo ya kawaida. Maana yake ukiwa na nguvu ya kawaida, mambo ya kawaida yanakuvutia. Nafundisha mahali fulani, I don't know ni hapa pia, nikasema tabia mojawapo ya roho, roho huwa zina tabia ya ku-attract each other. Spirit tend to attract each other, but spirit also tend to repel each other. Tabia mojawapo ya roho huwa ina tabia ya kuvuta roho nyingine. Tabia mojawapo ya roho huwa ina tabia ya kukataa roho zingine. Kuna aina ya roho nikiwa nayo huwa kuna vitu huwa ina tabia ya kuvuta. Kama huna roho ya nguvu ndani yako, kuna mambo ya nguvu, wapendwa katika Kristo, tutakuwa tunayasikia tu kwamba mambo ya nguvu ya kuandame hayataweza kukuandama wewe. Kuna watu yatawaandama. Maana yake ni kwamba ukitaka mambo ya nguvu ya kuandame, hakikisha.